Kufuatilia kwa sasa wanahabari wakiwa maeneo mbalimbali, lakini kwa sasa ningependa tuungane naye mwanahabari mwenzangu Shadrack Miti ambaye yuko pale katika chuo cha elimu ya mtaala ama maswala ya mtaala hapa jijini Nairobi ama KICD ukipenda, mtazamaji aweze kutupasha mengi zaidi. Shadrack Miti, tumesikia taarifa yake waziri wa elimu Daktari Fred Matiang'i akaweza kuzindua rasmi matokeo ya mtihani wa mwaka 2017, lakini labda ni mambo yapi ambayo yameweza kujitokeza katika ile hotuba yake?
Naam, Wambua, ni kwamba mambo muhimu ambayo Waziri Matiang'i ameangazia katika ufanisi wa mtihani katika mwaka huu ni masuala ya usalama, teknolojia, kujitolea kwa walimu na vilevile kutumia mitambo mipya katika usahihishaji na vilevile ujumuishaji wa matokeo ya mtihani. Na kwa hivyo katika kuelezea kwake furaha ya namna ambavyo matokeo ya mwaka huu yalivyokuwa, kumbuka kwa mara ya kwanza kabisa NIC ndipo tunapata taarifa kwamba hapana mwanafunzi yote ambaye atakosa kupata matokeo yake kutokana na labda ujanja ama ulaghai katika mtihani. Kwa hivyo kwa mjibu wa Waziri Matiang'i na vilevile wakuu wa Baraza Kuu la Mtihani nchini KNEC ni kwamba hapakuwa na visa vyote vya udanganyifu, kwani mfumo wa usahihishaji wa mtihani huu ulikuwa tofauti kabisa, ambapo mtihani ulisahihishwa kwa mjibu wa mwanafunzi na mtahiniwa binafsi. Lakini kabla niendelee kabisa kupasha namna ambavyo hali zilikuwa, hebu tuweze kuungana na baadhi ya wadau waliokuwa hapa hivi. Tunaungana naye mweka hazina wa KNUT ambaye atatueleza tu mtazamo wake na ni vipi amehisi kutokana na matokeo mwaka huu. Karibu sana kwenye KTN na utueleze, labda uanze kwa jina lako na utueleze mtazamo wako ni upi kutokana na matokeo ambayo waziri ametangaza muda mchache uliopita.
Asante sana. Mimi kwa majina ni John Matiang'i, mweka hazina wa kitaifa wa chama cha KNUT. Sisi kama wawakilishi wa walimu wa chama cha KNUT tumefurahia pia kuona kwamba watoto wote nchini Kenya watapata results zao, matokeo yao, na kuna improvement kubwa sana na haya tunayapea kwa walimu wetu wa Kenya kwa sababu mwaka uliopita watoto hawakufanya vyema. Ukiangalia matokeo ambayo tumepewa hapa kwamba watoto waliopata alama 400 wame improve sana, na hasa mtoto wa kwanza aliyepata matokeo ya alama 450 na kitu in comparison ukilinganisha na yule wa mwaka uliopita, na kwamba watoto hawa ambao wamepata alama 400 namba yao imeenda juu sana kuliko mwaka uliopita. Na tumefurahi kwamba waziri amesema kwamba watoto hawa wote waliopata alama 400 kwenda juu wataingia national schools nchini Kenya. Na tumefurahi kwamba wale ambao walioanguka mwaka uliopita waliopata alama 100 kwenda chini ambao walikuwa 6,000 mwaka uliopita imeenda chini kuwa 2,000 mwaka huu, kiasi kwamba watoto wale waliopata alama 100 kwenda chini mwaka huu imereduce kwa 4,000, watoto 4,000. Walimu wa Kenya wamefanya bidii na kazi yao imeonekana. La tatu ni kwamba public schools zimefanya vyema kuliko vile mtihani ilikuwa inafanywa miaka ya nyuma, kwamba private schools zilikuwa ikifanya vyema kuliko public schools. Hii ni kwamba investment imefanywa katika mambo ya kujenga na kuweka vitabu katika shule na walimu wameajiliwa, na tunaambia serikali kwamba iendelee kuinvest katika public schools kwa kuwapatia walimu wa kutosha na kuwapatia hela za kutosha kujenga madarasa na libraries, ndiposa mwaka huu unaokuja 2018 tupate watoto wengi ambao wamefanya vyema. Ukiangalia Rwanda, wazazi wa Rwanda wamehamisha watoto kutoka private schools kwenda public schools. Ni kwa sababu serikali ya Rwanda imeegesha sana katika mambo ya public schools kuliko private schools, na tunauliza serikali waweke pesa nyingi katika public schools ndiposa watoto wengi wasomee public schools kuliko private schools.
Na labda kwa mtazamo wako, tunaona kwa mara ya kwanza kabisa ni hapajatokea visa vyovyote vya Watoto kukosa matokeo yao kwa sababu ya udanganyifu na ulaghai mwingine ambao tumeshuhudia hapo awali. Labda hili suala limechangiwa na nini kabisa?
Sana sana vile tumeona itakuwa ni itikadi sasa kwetu kama walimu na Kenya na Wanakenya kwamba mtu yeyote asijishughulishe kwa mambo ya udanganyifu wa mtihani. Tusomeshe watoto wetu, na walimu wamepea kipaumbele hili jambo la kufunza watoto na kuwalinda katika mitihani, na watoto wafanye mitihani yao wakiwa huru vile walivyoandaliwa na walimu na watapita. Ndio sababu mwaka huu tumeona mambo ya udanganyifu yamepotea kabisa. Sasa kila mwalimu atatembea kifua mbele kwamba shule yake ama watoto wake aliowafunza wametokea vyema, mtihani imetokea vyema bila udanganyifu wowote.
Asante sana. Na Niki, hizo ni baadhi za hisia ambazo tunazipata kutoka kwa wadau. Kumbuka ni mojawapo swala ambalo limejitokeza hapa ni kwamba kwa mara ya kwanza vile vile, kumbuka awali utaratibu uliokuwa ukitumika katika kuwachagua watoto ama watahiniwa kujiunga na kidato cha kwanza katika shule za umma ambazo tule tunaziita shule za taifa, walikuwa wakizingatia sana wanafunzi ama watahiniwa kutoka shule za umma. Lakini agizo ambalo amelitoa hapa hivi Waziri Matiang'i ni kwamba wanafunzi ama watahiniwa wote, ime kutoka shule za umma ama wale wenzao kutoka shule za binafsi, alimradi wao walipata alama 400 kwenda juu, wote watazingatiwa na wapewe nafasi ya kujiunga na shule za upili za taifa. Na vile vile swala jingine ambalo tumeliona hapa hivi Bwana Nick, ni kwamba kwa mara ya kwanza kabisa ni kwamba wanafunzi ambao tumeambiwa na mwenyekiti wa baraza la mtihani nchini Bwana Profesa George Magoha ni kwamba asilimia 99.98 ya watahiniwa walioshughuliwa kwenye mtihani huu wote walifanya mtihani kwa namna inavyostahili, na kwa hivyo hapaja kuwa na changamoto zote ila tu changamoto za hapa na pale, lakini zote zilikabiliwa kwa mujibu wa taratibu zilizokuwa zimewekwa. Na kwa hivyo la kabla hatujaendelea, vile vile tupo na wadau wengine ambao vile vile tunataka watuelezee tu mtazamo kutokana na matokeo ambayo yametangazwa. Tunaamini kwamba hawa ni wale kutoka sekta ya shule za binafsi ambao tunataka watupatie kauli zao, hasa ikizingatiwa kwamba kwa mara ya kwanza tumeona serikali inawazingatia zaidi wanafunzi ama watahiniwa kutoka shule za binafsi kwamba watapewa kipaumbele sawa na wenzao katika shule za umma katika ule uchaguzi na vile vile ukaguaji wa kutambua wanafunzi watakaojiunga na shule za upili za taifa. Kwa hivyo mtazamo wako kutokana na tangazo la leo la waziri wa elimu ni upi?
Kwanza kabisa tungependa kushukuru kwa vile Wizara ya Elimu pamoja na Kenya National Examinations Council imeweza kutoa matokeo ya mtihani kwa njia ya wepesi. Tungependa kushukuru sana. Ya pili, tungependa kushukuru ya kwamba wakati huu hakuja kuwa na udanganyifu wowote katika mtihani ambayo imeweza kutangazwa siku ya leo. La tatu ni kwamba tungependa kushukuru Wizara ya Elimu kwa sababu imejitolea kuhakikisha ya kwamba wanafunzi wote ambao wamepata marks 400 na kuendelea ambao ni 9,000 hawawezi kubaguliwa kwa njia yoyote ile. Watapatiwa nafasi katika shule za upili za kitaifa bila kuzingatia misingi ya kwamba wako katika shule za kibinafsi ama shule za umma. Tungependa kushukuru sana serikali kwa sababu ya hiyo.
Asante sana, asante sana. Na kwa hivyo hayo ni baadhi ya mambo ambayo tunazidi kuyapokea, lakini la muhimu ni kueleza tu kwamba kwa mujibu wa Wizara ya Elimu na vile vile Baraza la Mtihani wa Taifa ni kwamba mtihani wa mwaka huu ulifanywa katika njia iliyo bora zaidi na kwamba matokeo ni ya kuridhisha, ila waziri wa elimu ameelezea kwamba sababu hizo zimechangiwa zaidi na mikakati iliyowekwa ikiwemo usalama, teknolojia ya hali ya juu na vile vile ushirikiano wa pamoja miongoni mwa wadau zikiwemo wizara mbalimbali na vile vile idara tofauti katika serikali. Na kwa kumalizia tu, labda ni tuko na mwenzetu mmoja ambaye atatupa kauli yake ya mwisho kisha turejee kwako. Karibu sana kwenye KTN News na tupe mtazamo wako kutokana na matokeo ya leo.
Asante sana. Kwa majina mimi naitwa Mwalimu Babu. Mimi ndio National Vice Chair wa Kenya Private Schools Association. Kwa hivyo pia mimi nataka kuungana na wenzangu kushukuru Minister CS wetu Bwana Matiang'i kwa sababu ya efficiency ambayo ameonyesha katika kutoa matokeo haya kwa muda mfupi zaidi na zaidi kwa Kuwa makini kabisa katika hali ya kusahihisha, manake ile OMR, Optical Mark Reader, imeonyesha kwamba ni very efficient, na nafikiria kama nchi tukiweza kuembrace hiyo itakuwa vizuri. Pili niseme ya kwamba ni shukrani nyingi sana kwa sababu hatujakuwa na udanganyifu wa mtihani. Kwa hivyo nataka kutoa kongole kwa walimu, nataka kutoa wadau wote katika elimu hasa ile ya primary. Kwa hivyo mimi naona kwamba tukiendelea hivi mambo yatakuwa mazuri. Tatu niseme hivi, mambo ya kutokubagua mtoto ambaye anatoka shule ya kibinafsi ama shule ya umma. Kwetu this is a milestone kama wazazi wa Kenya, kwa sababu hakuna mtoto ambaye ako labeled hivi. Mbali kuna zile management ambazo ni tofauti tofauti, ya ile ya umma, ile ya shule ya kibinafsi. Kwa hivyo nafikiria ndio tunaita Christmas coming early kwa mtoto wa Kenya. Na kwa hivyo ni shukrani nyingi sana kwa Ministry of Education, nchi yetu kuu ya Kenya. Ninaona kwamba tumeembrace inclusivity kwa kila mtu.
Asante sana. Na nikirejesha kwako, la muhimu labda tu kudokezea ni kwamba ukirejelea matokeo ambayo yametangazwa leo ni kwamba kwa mara ya kwanza vilevile tumeona pengo lililopo baina ya watahiniwa wavulana na wenzao wasichana ni kwamba limepungua zaidi. Kwa mujibu wa takwimu tulizopewa na waziri wa elimu ni kwamba watahiniwa wavulana kwa mujibu ya utendaji wao ni kwamba wavulana walikuwa asilimia 50.18 na vilevile wenzao wasichana wakawa asilimia 48.9 hapo hivyo, na kwa hivyo inaashiria kwamba pamekuwepo na juhudi nyingi sana za kuhakikisha kwamba hilo pengo ambalo tumekuwa tukilishuhudia hapo nyuma limepungua. Na kwa hivyo kwa mujibu wa wadau wote wa elimu katika ambao walishuhudia, walihudhuria hafla hii, wamefurahishwa na hilo, na vilevile kwa mujibu wa waziri wa elimu ni kwamba huo ndio utaratibu unaostahili kufuatiwa na vilevile mwelekeo kutoka hapa sasa. Kwako Nick.